Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika wali wa maboga maboga. Kwa hiyo utaanza kwa kukaanga kitunguu maji. Utakikaanga mpaka kilainike vizuri, kisiturn golden brown, kilainike tu vizuri. Kisha utaweka kitunguu saumu cha kutosha, utakoroga vizuri. Kisha utakuja uweke vidonge vya supu. Unaweza ukaweka vidonge vya supu au hata supu yenyewe kama uko nayo. Kwa hapo nimeweka vidonge vinne kama hivyo mnavyoviona, va size kama hiyo mlioiona. Utakoroga vizuri, kisha utakuja uweke pilipili boga. Hapo niko na mapilipili boga ya rangi mbili, lekundu na yellow. Kwa hiyo utaweka pilipili boga na pia utakuja uweke ngwaru na carrot. Ngwaru yani French beans zote ulizozikata kwa urefu urefu, utakoroga vizuri. Na kisha utakuja uweke mchele. Hapo nimetumia mchele wa basmati. Utaweka mchele ulioroweka kwa kama dakika 20 hivi au dakika 10. Utakoroga vizuri. Huu ni mchele mbichi, kwa hiyo utaweka mchele mbichi. Kisha utakuja uweke maji, na kiasi cha maji itategemea na mchele wako. Hapo nimeweka maji ya moto. Kwa mchele vikombe viwili, basi utaweka maji vikombe 4, yani maji yatakuwa mara mbili ya mchele wako. Kisha utaweka viazi vibichi ulivyovikata pia kwa urefu na utakoroga vizuri. Pia utaweka chumvi, na ukumbuke vidonge vya supu huwa viko na chumvi, kwa hiyo utaonja kwanza kisha uweke chumvi na utafunika mpaka maji yakauke. Na maji yakisha kauka, mwishoni utakuja uweke dania na zabibu, utakoroga vizuri na kisha utafunika wali wako, uweke moto mdogo mdogo kabisa. Nitaziba hiyo tundu hapo kama mnavyoona, na baada ya hapo wali uko tayari. Utaweka moto mdogo mdogo kwa kama dakika 15 hivi, na baada ya hapo wali uko tayari kama mnavyoona. Yani huu wali unakuwa unashika ladha sana, unashika tamu sana. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kwa nyama kavu au hata unaweza ukaandaa kwa kuku au chochote upendacho. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.